Wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret wameandamana kutwa nzima mapema leo wakilalamikia kifo cha kutatanisha cha mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika eneo hilo. Mwili wa mwanaharakati huyo Abraham Murgor ulipatikana umetupwa shambani mwake hii leo. Lois Wangoi na uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya taarifa kusambaa leo asubuhi kuwa mwili wa mwanaharakati huyo Abraham Murgor umepatikana shambani ukiwa na majeraha, wahudumu wa bodaboda aliowaongoza kama mwenyekiti wa chama chao waliongoza maandamano hayo yaliyodumu kwa saa kadhaa.
Ukiweza shikwa saa hii, hata police station iko wapi hii county, yeye ana make sure amekuja kukutoa na akutoi na pesa zako, ana make sure amekutoa kwa haki, amekutoa bure, hata kama ni kuenda kotini, lakini ana make sure wewe uko nje, pikipiki yako iko nje, koti inaenda kufanyika baadaye.
Kwa mujibu wa familia ya mwenda zake, alitoweka jana na walizungumza naye mara ya mwisho saa 2 usiku.
Dada yake akakuja, the last born anaitwa Aquino. Akaniambia tuko na neno nataka kuambia, sijui utachukuliaje. Nikamwambia nini mbaya? Eti tumepata Ibrahim kwa mahindi ameuliwa.
Wengi wanahofia huenda aliuawa na wanaopinga juhudi zake za kutetea wakazi.
Katika lango lake kuu walitega waya ama walifunga waya kando na kando. Alipokuja ni kama waya hiyo ikamtega, so akaanguka, na pale kuna damu mingi, kumaanisha huenda walitumia vitu kama visu kumdunga na wakavuruta hapa kwa mahindi.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.